Okay, mpenzi wa Star TV, leo nikiwa hapa ni Luva Mabrand akikutana mwana gospel mkali sana ambaye anatembeza kitu gani. Siku ya leo ipo location, tumemfuata huko kwa alipokuwa, maana vitu vyake vinatisha. Kabla sijaenda mbali, ukiwa kwa mwanadada fulani unamuona yupo pembeni, huyo bwana amefanya collaboration na mwanadada anatisha vitu vyake. Sasa naanza na binti mwenyewe ili mumfahamu. Hebu mambo vipi?
Safi.
Habari?
Nzuri.
Jina?
Febi.
Febi. Eh bwana Febi, unajua unatisha sana, fuka zako zote zinatisha sana. Mwenye magani ambao utampa jamaa siku ya leo ya enjoy sana kwenye kazi yake.
Subirini tu mtayaona.
Okay, hataki kwenda mbali sana, maana tutaki kuwa wanafiki bwana. Unajua Febi ni msanii mkubwa sana. Hatujui gharama gani jamaa alikuteki hadi akakuweka kwenye collaboration na yeye.
Hiyo ni siri yetu ya inbox.
Unaweza kusema watu watatamani kujua bwana. Tujue Febi, unajua Febi ni msanii mkubwa na jamaa mwenyewe anafahamika, mambo yake anayofanya. Hawezi kuchukua msanii wa labda kuna kitu.
Hamna bwana, ni inbox.
Okay. Eh bwana, amekataa kusema maana yake kaficha. Tunamfuata yeye mwenyewe, anaitwa J Modest Mnyama. Mambo vipi kaka?
Safi, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa. Siku yupo location afu umetisha tukianza juu hadi chini. Yaani mimi kwa hesabu zangu za haraka haraka ni kama milioni 30 na nusu umepiga hapo kaka.
Hapana. Haijafika.
Amna bro. Koti lenyewe hilo tukiangalia leo ujia nusu 45,000. Sasa yale hapo ni yani kuna category sijui ni category A, sijui kama milioni 6. Tukiangalia t-shirt ya ndani hiyo bro. Tukiangalia uje kumalizana ya afu umevaa kampuni kali sana. Bro, umetisha sana. Okay. Sasa ni ambacho nataka kujua kwamba gharama leo ulitumia location wimbo wako siku ya leo inagharimu kama milioni ngapi hivi?
Sawa. Gharama ambayo imefanya location 800,000.
800,000 kwa ile wakati milioni, sikia milioni zinacheza hivi.
Yeah, inaweza kafika milioni tukisema tuchanganye mavazi, lakini tuseme tu kwanza kwa location tu. Yeah, ni kama 800,000 tu.
Ngoma zako zilifanya mwanangu siku kama ngoma ulipiga zimetisha sana. Sijui hii umeandaje na utatengeneza namna gani ili ipikwe ambayo ilipikwa na mtumishi Majaliwa.
Yeah, inategemeana na wale ambao watasikia. Kitu kizuri siku zote huwaga kinajiuza chenyewe. Yeah, kwa hiyo wakisikia wataamua kipi kizuri, kipi ambacho sio bora sana kivu.
Oh, tunaandaa ngoma kali sana. Okay, kabla sijaenda mbali sana, ngoma yako mtumishi Majaliwa umepost, kuna watu walicomment pale kwamba bana jamaa ngoma katisha, tunaomba endelee kufanya kazi hivi hivi. Leo sijui una mfumo gani ambao utakuja umpe director wako kutengenezea mambo yako kwa bwete.
Yeah, director wangu cha kwanza ni kusema kwamba ni mtu ambaye anaelewa kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo ni zile idea tu tunaangalia tufanye hiki tufanye hiki, lakini namuamini ni mtu mwenye idea nyingi sana, naamini atatisha tena.
Ya ngoma gani ushapiga ngoma ngapi kwa na mwenye director wako?
Director wangu sasa hivi ni ngoma ya tatu sasa hivi tunafanya. Ya, na naona zote anafanya vizuri.
Na ngoma kwanza ulipiga na director gani?
Ngoma ya kwanza director wangu anaitwa Fadhili Mtebwa. Ya, ndo ambaye tulifanya naye kazi nyingi sana. Na baada hapo nikafanya na director anaitwa Zaga, watatu ndo huyo hapa.
Mtego alikuwa fadhili wako, why ukaamua kuchange na ukaamua upande wa juu?
Ya, unajua kitu ambacho mtu huwaga anafanya huwaga ni maamuzi ya mtu. Unaangalia kulingana na hiki tufanye hiki. Ni vizuri lakini niliamua kwanza kuchange. Yeah.
Okay bwana, kabla sijaenda mbali, sijaenda kufunga kipindi changu, natamani kujua nyimbo gani ambayo ameiachia. Nyimbo inatisha bwana. Waambie watu kiitikio cha wimbo wajiandaeje na waipokeeje ngoma hiyo.
Okay, niseme kwamba wimbo unaitwa Amen, kwa hiyo wakae tayari muda wote kupokea. Ya, nadhani naweza nikaimba kama hawatojali.
Beta sana unapiga watu waanze kionjo bado mapema.
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimemkaribia Yesu, mimi naimba kwa furaha, haleluya.
Okay, asante asante. Bwana mwana dada. Verse imetisha. Sijui unaweza kumpiga.
Hamna, imetosha.
Bana, mbona hata kuni kidogo tu, kidogo kidogo.
Si ameshaimba jamani.
Unajua ni verse yake. Tupe moja kidogo tu enjoy.
Hiyo ndo verse ya sisi wote wawili.
Hiyo hiyo.
Ya hatari kweli.
Oh, hatari tena.
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli.
Bwana umetisha. Bwana, Insight TV nikiwa hapa hapa. Hebu sio ku like, subscribe na kucomment ikiwa ni Luva Mamnyama.
Kabla sijaenda mbali, kuna media ambayo ipo soon hapa mwanangu. Jaribu kutafuta Daudi Media ipo, sababu kusubscribe na kulike kama jinsi unavyofanya Sad TV unaweza kufanya upande mwingine. Okay, asanteni hapo. Nyuma kamera Just.